Baada ya kimya kizito cha bibie Queen Darleen, leo hii tunaona ameamua kuweka wazi kuhusiana na swala zima la Mama Dangote pamoja na bibie Zuhura. Sasa kubwa zaidi ambalo aliloweza kulizungumzia ni kuhusiana na ule upendo feki ambao alikuwa nao Mama Dangote. Wakati wote tunajua kwamba mama huyu sasa hivi ameamua kuungana na mkwe wake ambaye ni bibie Zuhura. Sasa hivi tunaona watu hawa, watu wawili wamekuwa pamoja na tofauti zao wameweza kuziweka pembeni. Sasa baada ya ile video ya Mama Dangote na bibie Zuchu ikiwaonesha wakiwa wamekumbatiana pia na kuweza kulishana keki. Sasa ile video bana imeweza kuleta mjadala mkubwa sana mitandaoni, na tumeona bibie Queen Darleen kwa upande wake aliweza kulizungumzia na kusema kwamba nyie waje hamwajui watu vizuri. Ule upendo ambao wanaoonyesha Mama Dangote kwa bibie Zuhura ni upendo feki, kwa sababu mimi binafsi hata nikikutana naye atakuoneshea upendo, atakuita mwanangu, mama, lakini kiukweli kitu ambacho anacho moyoni mwake I say hana ule upendo wa kudhamiria kusema kwamba huyu ni mtoto wangu, wacha nimpende, ila upendo wake ni feki kabisa. Na kitu ambacho wasichokijua hawa wapenzi wa Diamond Platnumz ni kuhusiana na huyu mama. Huyu mama kishaona mtoto wake yupo kwenye mahusiano na mwanamke, anaona kabisa hapa Diamond Platnumz akioa au akiwa na mwanamke huyu, basi Diamond Platnumz anaweza kunisahau mimi mazima. Hivyo ndivyo anavyoweza kutumia fursa hiyo kuanza kuwachukia wakwe na mambo mengineyo kibao ambayo yeye anawasingizia, na moja kwa moja inampelekea bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kufanya maamuzi magumu na kuweza kuwaacha wanawake hao. Nataka niwakumbushe kuwa Bibi Zari aliweza kuondoka tu bila hiana yoyote, kwa sababu alikuwa anaona migogoro ambayo ilikuwa ikienea. Unaweza Diamond Platnumz akitoka nyumbani anakutana na mama yake na kuweza kumshtakia kesi nyingi sana zinazotokana na bibie Zari, lakini Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye hataki kusikiliza pande zote mbili, ikampelekea kuanza kugombana na bibie Zari kila leo. Sasa kwa upande wa Zari ameona isiwe kero na isiwe shida, na tuliweza kuona bibie huyu aliamua kuondoka na watoto wake angali walikuwa wadogo, na aliweza kutumia ujasiri mkubwa sana kuweza kufanya maamuzi kama hayo. Baada ya kuondoka bibie huyo, tumeona mama huyu ameweza kuonesha, anamuoneshea tena upendo wa dhati bibie Zari. Sasa sijajua ni kwa nini anaamua kufanya vitu vya kishenzi kama hivyo, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliweza kumfanya bibie huyu kuweza kuishi maisha magumu na kuweza kuondoka na watoto wadogo. Watoto wameweza kukosa malezi ya baba na mama, na leo hii tena ana mapenzi ya kinafiki. Tuliweza kuona aliweza kwenda kwake na Zari pia alikuwa anakuja kwake, yani akiwa ex wa Diamond Platnumz akifika tu basi yeye anakuwa ni kipaumbele sana kuweza kuwapokea, lakini Diamond akisema niweze kukaa nao inakuwa tatizo linginelo bwana. Bibie huyu ambaye ni Queen Darleen ameamua tu kuweza kuweka wazi kuhusiana na upande wa pili wa Mama Dangote. Ni kusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time, bye bye.